Wakati Watanzania wengi kupitia vyama mbalimbali vya siasa wakiendelea kupiga jelamba kujiandaa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwezi Oktoba mwaka huu, hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM, chama kinachoshika dola, kimeanza maandalizi ya uchaguzi mkuu na lengo kubwa ikiwa ni kuhakikisha wanaendelea kushika dola. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Taifa CPA Amos Makalla akiwa katika viwanja vya Toto Tundu Tabata Segerea amewataka mabalozi wote nchini kuhakikisha wana CCM wote wanakwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura sambamba na kuboresha taarifa zao.
Kila balozi kwenye shina ahakikishe watu walioko katika eneo hilo, wana CCM wanaotajwa wapo katika shina hilo, wote wawe wamekwenda kujiandikisha au kurekebisha taarifa zao. Mabalozi mkifanya vizuri, na ndio maana nyie nimewapa heshima ya shikamo. Ninaamini uwezo wenu, ninaamini nyie ndio msingi wa chama chetu. Naomba mkaifanye kazi hiyo vizuri sana. Mabalozi wakifanya vizuri, matawi yetu yatafanya vizuri, kata watafanya vizuri. Maelekezo yangu ni kwamba idadi ya wanachama mnaoisema katika maeneo yenu iwe mtaji wa namba moja wa kuangalia watu waliojiandikisha.
Kwa upande mwingine, Amos Makalla amesema kuwa chama kikuu cha upinzani Chadema wamesema bila reformu hawatashiriki uchaguzi ikiwa ndani ya chama chao wameshindwa kufanya reformu na kuendelea kukanyaga katiba yao.
Wanaosema no reform no election, ndani ya chama chao wameshindwa kufanya reform. Niseme nisiseme? Hawa akina Tundu Lissu ndio alikuwa anasema chama chetu kifanyiwe reform, lakini ameingia kanyamaza kimya. Alikuwa anaongelea juu ya ukomo wa mwenyekiti, walisema Mbowe ame overstay. Kwa hiyo wakiingia watafanya reforms. Vikao vya kamati kuu washafanya, hatuwasikii, wako kimya kama panya shimoni. Walisema watafanya reforms kwamba ukomo wa mwenyekiti, hawataki kurudia makosa. Namuomba Lissu na wenzake, nendeni mkafanye reform zenu. CCM tunaamini reform zimeshafanyika, na haya tunayasema ni reform za kutosha kuelekea katika uchaguzi. Lingine walizosema watafanyia reform ni ukomo wa viti maalum. Sijawasikia, wako kimya. Unapataje wewe mamlaka ya kuomba reforms na reform hizo zimeshafanyika ndani ya tume katika sheria za uchaguzi, wewe mwenyewe hutaki kufanya hata reform kwenye chama chako? Kwa hiyo hawa watu ni waongo, wanadai katiba mpya ya kwao wenyewe wanaikanyaga. Wanataka kuikanyaga katiba yao. Ibara ya 4 ya Chadema inasema Chadema kama chama cha siasa kitashiriki uchaguzi na kushinda. Sasa unaposema uendi kwenye uchaguzi, mara utazuia uchaguzi, unakanyaga katiba yako ya chama chako.
Naye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Ilala Azzan Zungu amewataka Watanzania kutohangaika na madalali wa uchaguzi bali waendelee kuyasema kwa wananchi yale anayofanya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Msihangaike na madalali wa uchaguzi wa ubunge na udiwani. Naingia hapo sababu wanakera, wanatoa watu katika mudi zao. Hawa madiwani wa hodari sana. Msigombane sababu ya uchaguzi.
Chama cha Mapinduzi CCM kinakadiriwa kuwa na wanachama milioni 12 Na mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa wenye wapiga kura wengi kuliko mikoa mingine. Bila shaka chama kitakachouza sera zake vizuri kwa wananchi kitapata nafasi ya kushika dola baada ya Watanzania kutumia haki yao ya msingi ya kikatiba kwenda kumchagua kiongozi wamtakaye. Ni mimi Akrem Kumbata wa Top Plus TV.